Hiyo ikipita mara moja tu tunapata uzito. Kwa nini hatujakesha? Nikasema hili ni jambo la tatu. Alafu jambo la nne nikakwambia shekhe, khidma ya chakula sisi tunapenda kukirimu watu, halijaanza leo, hili lina miaka 10. Mpaka kuna mtu alikuwa akituaga pale jana, rafiki yetu Sheikh Saidi, nikamwambia si unaona nilimng'ang'ania bwana, njoo tule, kuna muogo na nini Na samaki.
Na samaki.
Hapana habibi, nikamwambia akanambia biriani kesho siipo. Nikakwambia tuna jambo hili, uradi wa kuwalisha watu ni ibada mzito, ni kwamba wamezoea kesho Ijumaa wanafanya nini? Wanapiga biriani. Umeona? Ehe. Na jambo jingine ni kukamatana na kuishi vizuri na ndugu zetu na kuamiliana na wao. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo tuliyaweka kipaumbele mpaka nikakwambia jambo jingine nilikwambia hivi ambalo ni gumu. Nikakwambia jambo jingine, mimi ni kijana Kuna mihemko, lakini sehemu ya kwanza nilopambana nayo nikakwambia ni kukimbia maasi kwa vile ninavyoweza.
Kweli. Kweli.
Nafsi inashawishi na ikimbia, mpaka nikakwambia ugomvi mkubwa, uzinifu, na huu uzinifu ndo unaotutia chaka na umaskini. Of course mimi ni mtoto wa kimaskini, alafu nitafute janga linitie umaskini, sitaki. Mpaka nikakwambia uzinifu na uchukia na kitendo kile nakichukia kuliko lolote lile, kwa sababu nakiona hiki kile kinaharibu na kinaharibu kweli. Nikakwambia hapa, nikaona tukipambana na haya mambo nafsi inataka sisi tutafanikiwa. Nikamwambia maasi, na kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Nikakwambia pamoja na kuongea uongo Sheikh, na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, naweza nikakaa muda mrefu mpaka nasema yani hakuna sababu ya kufanya dhambi. Nikakwambia najiepusha na usengenyi na uongo na uchafu, yani iwe ya bahati mbaya kwamba no way out. Umeona? Na alhamdulillah, mpaka nikakwambia nikizidi kufanya toa mimi najua mzigo utashuka, mawe yatashuka. Na nikakwambia ikifikia stage darasa zangu zinadidimia, uovu unakithiri, naamini ndo umaskini wangu. Nilikwambia jana, sijakwambia? Basi ndo hayo, lakini watu hawataki kuelewa. Umeona, mtu akikuona unaichi, akili yake Freemason, akili yake mshirikina, akili yake mwizi. Hizi ni fikra za kibinadamu, lakini kiurafiki kabisa, fafiru ila Allah. Kwa nini msimkimbilie Allah na wakati Allah ni tajiri na haishiwi? Yani Allah ana uwezo kumpa Osman Maiko hivi alivyo mara bilioni, na wewe akakupa zaidi yake, na akatupa wote dunia nzima, tukakusanyika katika uwanja tukamlilia kila mmoja. Hadithi zinasema hivyo, akampa alichokiomba, wala yankusu fi mulkihi shay'a, Hakuna kitakachopungua kama katika ufalme wake, ila kitakachopungua kila mmoja akipewa maisha.
Hakika.
Ni sasa uingie ndani ya bahari na sindano, Sheikh, udumbukize ile sindano, kile kitone ndo yamepungua katika hazina ya Allah. Umepunguza kitu. Sasa Allah atakatoe na ni mtoaji, lakini hatoi ovyo ovyo.
Lazima ufuate protocol.
Hatoi ovyo ovyo. Kwa hiyo kithirisheni salatu ala nabii, kithirisheni kufanya dawa, kithirisheni mpaka nikamwambia habibi, nimekuambia ya moyoni. Na mimi uzuri wenyewe sina uchoyo katika kueneza kheri, kwa sababu shekhe, haya ninayokupa ukiyafanya, ukimwamrisha mtu mwingine, mimi nahesabika ndo nazidi kufanya. Unajua kuna vikampuni watu wamevianzisha, lakini wanamuiga Mungu ujue. Manake ukiwa customer pale kujiunga, kuna income zinaingia. Sawa, kuna commission unapata. Ukipeleka mtu kuna commission unapata. Yule naye akipeleka, hata upeleke watu 200, kila kichwa kuna commission unawekewa, si ndio hivyo?
Yeah, hakika.
Basi na kwa Mungu hivyo hivyo. Mimi nashangaa wale mashehe ambao sawa, hizi askari hizi dhikri hizi siri usimpe kila mtu. Mimi nilikutana na shekhe mmoja, tumekaa hivi, kuna vitabu hivi vya nahau nahau, tulikuwa tunasoma ile Wasila Tushafi, kulikuwa kuna mdahalo kwamba ile kwa sababu ni mashairi haitaki kuingiza qalqala kule mwisho, sawa eh? Sasa kule kumsalia Mtume kuna mudhafu imekuja hivi. Sasa akaona vijana wadogo, unajua shekhe aliniambiaje? Hawa wasumbufu usiwape vitu vyote, wanaadhiri hawa.
Kwa hiyo ile ilmu wawe na limit, na mimi najua kuficha ilmu ni khiana. Sawa, wewe ukimfanya mtu kwa dai naye akazalisha madai 10, yani wewe kwa mfano mimi hapa niseme hata leo wallahi nisimswalie mtume nikae kimya tu, leo nitahesabika nimemswalia mtume mara nyingi, kwa sababu Marekani huko kuna watu wataamka na sala za mtume 2000 3000, lakini chachu ni Othman Maiko. Nakosaje pesa brother? Haiwezekani. Huu ndo mtaji. Oh.
She, kwa kumalizia, kuna jambo moja umelisahau katika mambo matano.
Naam.
Wakati uko misikitini huwa unahimiza sana watu kutoa sadaka.
Ewa.
Hii nayo ikoje katika kufungua riziki?
Ay, kwa sababu manjaa bihasanatin ashru amthaliha. Mimi nilifika pahala nikaambia Waislamu ukitoa 10,000 utapewa laki. Sasa toeni, nikatoa 20,000 nikitarajia 200,000, lakini ikaja mara mbili nikapewa 400,000. Sasa pia shortcut, ukitoa moja unapewa 10, ukitoa 10 unapewa 100, ukitoa 100. Sasa hili nalo linaleta haraka, afu riziki, afu sadaka, tajribul arzaq, tajribul arzaq, sio kwamba inaleta, inafanya kuivuta ile riziki kwa haraka. Kwa hiyo